Habari mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi, niko hapa na mchezaji mpya kabisa wa Yanga Israel Mwenda ambaye amesajiliwa dirisha hili dogo la msimu 2024 msimu 2025. Yapi matarajio yake na nini ambacho amejiandaa nacho ndani ya kikosi cha Yanga? Yeye mwenyewe atakusha kutuambia hapa. Israel, mambo mzima za wewe?
Poa poa, niko fresh, safi kabisa.
Hebu niambie kwanza, safari ya wewe kwenda Yanga ilianzaje?
Nilipokea taarifa kutoka kwa ajenti wangu, aliniambia nahitajika kwenda Yanga. Kwa hiyo nikasema hamna shida, kwa sababu natamani kucheza timu kubwa, umeona, na ukipata nafasi kama hiyo huwezi kusema uiache, kwa sababu ni watu wengi sana wanatamani kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo nilikubaliana naye na uzuri walivyoongea walikubaliana, kwa hiyo zile terms wakazifikia, nikasema sawa, niko tayari kujiunga na Yanga.
Wakati unachezea timu zingine, ushawahi labda kuiangalia Yanga ukasema da, I wish?
Wakati nachezea timu nyingine, mtu unatamani, yani nadhani ukiwa timu zingine hizi timu za tuseme hizi level ya chini, unatamani ucheze Yanga, unatamani ucheze Simba, umeona. Kwa hiyo kama mchezaji muda wote wakati unaenda uwanjani kwenye mechi nini, performance yako muda wote unawaza tu nataka nicheze timu kubwa kwenye ligi yetu, na nadhani ndio iko duniani kote iko hivyo. Mtu anatamani kucheza kwenye timu kubwa kwenye ligi yao, umeona. Hamna mtu ambaye anatamani muda wote labda acheze kwenye timu za level ya kawaida au nini. Wachezaji wote wanatamani wacheze, wapate nafasi ya kucheza timu kubwa kwenye ligi ya nchini mwao.
Yeah. Umecheza Simba, umecheza Yanga, utofauti wa hizi timu mbili uko wapi?
Tofauti yani in terms of kwenye, yani upande gani?
Upande wa maisha, lakini pia upande wa ushindani kwa ujumla.
Nadhani kwenye utofauti hapo timu nyingi nadhani hazina timu hizi mbili hazina utofauti mkubwa sana kwa experience yangu. Hazina utofauti mkubwa sana, lakini kwenye upande wa ushindani timu zote mbili ushindani upo juu, umeona, kwa sababu kila mtu anataka perform. Huwezi kusema ukiwa kwenye timu hizi afu usiperform muda wowote unaweza kuambiwa bana out, umeona, kwa sababu timu hizi zina demand kubwa sana kwa mchezaji, umeona, na kama mchezaji unatakiwa uwe tayari kuhakikisha una perform vizuri ili uweze kufanya nini, kusaidia timu, umeona. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha wewe kama mchezaji kuhakikisha kwamba muda wote uko tayari, muda wote uko fiti, ili ukipata nafasi uperform vizuri, kwa sababu ni wachezaji wengi sana wanatamani kucheza timu hizi. Kwa hiyo nafasi kama hiyo ukiipata afu ukawa uko chini na nini, inakuwa kidogo changamoto.
Unaifahamu Yanga ukiwa unachezea timu zingine, na ulipofika Yanga ukaiona ile Yanga ambayo ulikuwa unaiona nje, sasa hivi uko nayo. Yapi ambayo matarajio yako makubwa ambayo unayo ndani ya Yanga?
Nadhani matarajio kwa upande wangu kama mchezaji ni kuhakikisha naisaidia timu kufikia yale malengo ambayo imejiwekea. Na katika malengo ambayo timu kama timu inajiwekea, nadhani ni kuchukua ubingwa kwenye mashindano yote ambayo timu inashiriki. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa sana, hata viongozi wakiwa wanakusajili. Kwa mfano kama mimi niliambiwa bana, timu yetu sisi malengo yetu ni 1 2 3. Kwa hiyo unatakiwa ufanye juu chini kuhakikisha unasaidia timu inafikia kwenye malengo yake. Umeona? Kwa hiyo hapo inahitajika cha muhimu ni kama mchezaji kuperform vizuri. Ukiperform vizuri timu ikipata matokeo, maana yake unasogelea yale malengo ya timu.
Ulipofika kikosini, nani wa kwanza ulikutana naye?
Washikaji zangu wa Serengeti Boys, akina Kibwana, Dickson Job, Nixon, Sheli,
Akina Kibwana. Na hao ndo marafiki zako zaidi?
hao tumekuwa pamoja zaidi ya miaka 3 4 saizi.
Ushawahi kutamani kucheza nao?
Natamani ucheze nao, unakumbushia enzi, yani elewa. Na uzuri ukicheza nao unakuwa tayari unajua mtu ukikaa naye miaka 2 3 4 hivi, unakuwa unajua madhaifu yake, unajua na mazuri yake. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiwa unacheza naye unajua kabisa kwenye situation kama hizi labda mwanangu ana madhaifu haya au mazuri yake ni haya. Kwa hiyo hata wewe inakuwa rahisi kufanya naye kazi, umeona. Lakini ukiwa unafanya kazi na mtu ambaye ndio unaanza naye, pia kuna changamoto fulani kinatokea pale, lakini ukifanya na mtu ambaye ushajuana naye vizuri, inakuwa rahisi nadhani.
Inatokea. Kocha Ramovic, ulipata muda wa kuongea naye wewe na yeye, yani man to man?
Ni nadhani siku ya kwanza nimewasili niliongea naye na akanielezea anachokihitaji na nini.
Alikwambia anataka nini?
Sasa hiyo siri yetu tena.
Nitajia hata kimoja.
Hiyo siri yetu kwa sababu hiyo siri yetu nikiongea kati yangu mimi na yeye, naweza nikisema niatoe hapa tena unawapa mbinu ya wapinzani.
Kati ya wewe na yeye. Okay, ni kocha wa aina gani kwa wewe ulivyomuona?
Ni kocha mzuri kwa upande wangu na nimefanya naye kazi kwa muda mchache. Kocha mzuri sana. Kwa anavyovihitaji tukivifanya, timu tutafika mbali zaidi.
Okay.
Sio tu kama timu, hata pia mchezaji. Kwa sababu anavyovihitaji ukivifanya na ukaperform vizuri, unaweza kushangaa msimu labda ujao uko sehemu nyingine, timu nyingine. Kwa hiyo vile ambavyo alikupa unaweza ukavifanya kule na ukaendelea kuonyesha uwezo wako kwa watu wengine.
Nje na nafasi ambayo tunaifahamu kwamba unaichezea, unaweza kuchezea nafasi ngapi uwanjani?
Uwanjani naweza nikacheza nafasi nne nadhani. 4 au 5.
Hebu nitajie.
Sababu nishacheza hizo nafasi. Hii fullback wa kulia, wa kushoto, namba 6, na winga. Kwa sababu winga type ya winga ni kama fullback. Sema sasa fullback yeye una nani moja ya kuzuia. Lakini ukicheza winga, kuzuia gap lako la kuzuia sio kubwa sana kama fullback. Kwa sababu ukicheza fullback inatakiwa utoke uanzishe mashambulizi, ufike kule mwisho afu tena urudi.
Sawa. Okay.
Umeona? Lakini ukicheza winga maana yake kazi yako ukifanya sana unaishia labda kwenye katikati hapo au nini. Umeona? Kwa hiyo nadhani fullback na winga ni kama type aina moja tu ya utendaji kazi.
Nafasi ambayo unaichezea haujaikuta iko wazi, ina watu ambao wanaichezea. Unadhani ni ushindani gani mkubwa ambao unakwenda kukutana nao?
Nadhani ushindani upo na ni mkubwa sana. Na hiyo ni kitu kizuri kwa timu kwa sababu kwenye position moja ushindani ukiwa mkubwa, hiyo tayari ni kitu kizuri kwa upande wa timu, sio kwa upande wa mchezaji. Kwa upande wa timu ni kitu kizuri kwa sababu gani? Wewe unavyo perform vizuri, alafu tuseme kama mtu mchezaji mmoja labda akacheza alafu akatoka akaingia mwingine ambaye yuko level ya juu, akifanya kile kitu akiingia kufanya anataka kufanya extra ya ambayo amekifanya aliyetoka, umeona? Kwa hiyo kwa upande wa timu inakuwa ni kitu fresh kwa sababu ukiperform vizuri maana yake timu itapata ushindi, itapata matokeo.
Fresh.
Kwa hiyo mwenzako akitoka na ukiingia unasema subiri na mimi nikaperform zaidi yake, umeona? Ili kesho pia nipate nafasi hivyo hivyo, si unajua? Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji inakuwa ni swala zuri, alafu pia kwa upande wa timu inakuwa swala zuri zaidi.
Gani hasa ambacho unakikumbuka kwenye maisha yako ya soka?
Kitu ninachokikumbuka sana kwenye maisha ya soka, nadhani kitu ambacho mimi najivunia sana ni kupata nafasi ya kucheza kwenye timu kubwa hizi mbili za Tanzania. Unajua ni wachezaji wachache sana, alafu kwa umri wangu ni swala la kushukuru sana. Umeona, kwa sababu ni watu wengi sana kuna mtu anatamani acheze Yanga, kuna mtu anatamani acheze Simba. Lakini wewe umepata nafasi ya kucheza timu, mimi nimepata nafasi ya kucheza timu hizi mbili. Ni jambo la kushukuru sana. Na nadhani hiyo nitakaa nao kama historia yangu ya kujivunia.
Una mpango wote wa kucheza nje ya nchi?
Mpango upo kabisa. Hizi ipo kwenye ndoto zetu hizi, ndoto zote za mpira. Lazima unakuwa unawaza siku moja labda nicheze nje ya Tanzania, labda siku moja nicheze labda timu fulani, si unajua zile. Kwa hiyo hiyo ipo, lakini sasa kuitimiza ni wewe mchezaji mwenyewe kuhakikisha kwamba una perform, unapata nafasi, unaonekana. Kwa hiyo mwisho wa siku labda Mungu kajalia mpata nafasi labda bana tunataka ukacheze nje, kwa sababu kama kipindi naomba kuondoka Simba nilipata nafasi ya kwenda kucheza nje. Sasa baadaye ndio hivyo tena, hela sasa ikawa haitoshi.
Ingawa ndogo.
Wale jamaa ile timu ile wakasema bana kiwango chetu sisi ni hichi, na pale nilipotoka kiwango kidogo kilikuwa kiko juu kidogo.
Hiyo ndio sababu iliyofanya uombe kuondoka Simba baada ya hiyo ofa, au kulikuwa kuna sababu zingine?
Ndio hiyo nadhani hiyo ilikuwa sababu, hiyo ndio baada ya kupata, kwa sababu ile ofa nimekuja kuipata nishaongeza mkataba Simba. Ndio nikaja kutumia message na wakaa akaniambia bana kuna timu nimeongea nao hapa, wanakuhitaji.
Kaambia sawa, lakini sasa kinachohitajika bajeti yao ni shilingi kadhaa. Umeona? Na kilichokuwa kinahitajika Simba ni ilipungua kidogo tu. Kwa hiyo baadaye nikasema basi bana, hiyo hela haitoshi. Kwa hiyo nikasema labda haikupangwa, labda niende nje na nini, labda kuna wakati wake wa kufika.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuperform, labda wakati ukifika taondoka.
Sawa. Umecheza Simba, umecheza Singida, umecheza sasa uko Yanga. Kitu gani kigumu hasa kwenye maisha yako ya soka timu hizo tatu tuseme hautakaa ukisahau?
Mimi nashukuru Mungu sijapata changamoto yoyote na sidhani kama kuna kitu kigumu kwa sababu hii kazi ndo nilichagua. Kwa hiyo chochote ninachokutana nacho naona kama ndio part ya career yangu. Umeona? Kwa hiyo sijawahi kujutia wala sijawahi kukutana na kitu cha kusema cha kuniambia bana, inabidi hapa sasa hapa niache mpira au nifanye nini.
Yeah, unaweza usitamani kuacha mpira lakini unasema hiki kimenipeleka.
Yani yani maana yake kitu kigumu na maana yake si itabidi uanze kujutia tena kwamba niliingia humu na hii kazi alafu kitu chenyewe nimekutana nacho hichi. Mimi sijawahi mpaka siku ya leo, sijawahi, na nashukuru sana. Sidhani kama nitajutia.
Eti wewe inasemekana wewe ndio mchezaji ambaye unavaa kiatu, yani kiatu size ndogo kabisa.
Saizi ndogo. Hii namba 6 hii. Ndio, namba 6.
Kidogo sana bwana.
Sasa si nani Niki anavaa namba ngapi Niki?
Niki kikubwa.
Niki Nkane anavaa namba ngapi?
Asa Nkane Niki na wewe.
Mimi Nkane kiatu chake ni na Nkane na Niki. Hata Kibwana pia na wasiwasi naye yule pale, miguu yake midogo.
Wewe Kibwana kiatu chake kikubwa.
Anavaa namba 6.
Yuko wapi? Hapana.
Anavaa yule pale.
Wewe sio tano.
Wa, we bana na we bana sio 5, hii 6. Huu mguu unaona mdogo sana huu.
Mdogo.
Wapo Nkane ndo nadhani Nkane ana mguu mdogo sana.
Okay, mchezaji gani ambaye kwenye ligi anakuvutia sana?
Ananivutia sana.
Kwani unamfikiria?
Wako ni wengi wachezaji wazuri, ni wengi sana.
Au kuna yule best?
Sasa huyo best nikimtaja nyewe
Au sio wa Yanga?
yupo, yani yuko timu ndogo sana.
Sawa. Mtaje.
Edmund John.
Kwa nini Edmond?
Style yake anayocheza? Napenda sana anavyocheza yule bwana mdogo.
Winga gani amewahi kumsumbua?
Winga gani ameshawahi kukusumbua sana?
Wengi ambaye ashawahi kunisumbua sana.
Skuli yenyeka.
Nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa ya kipindi nipo Alliance hiyo. Ilikuwa Alliance na Kagera Sugar. Mwijage ile siku ile. Ndio mimi mara ya kwanza ndo nanili na nini ndo tumepandisha timu ligi kuu. Tumekutana nao. Siku hiyo nililala hoi. Alinikimbiza. Mpaka mechi inaisha nikamwambia, hey, ndugu yangu, we vipi? We muda wote mbio. Unajua ile hapo mwanzo experience ya ligi kuu unajua ni tofauti na daraja ya kwanza. Unajua daraja ya kwanza ligi yake kidogo level yake iko sio sawa na ligi kuu. Kakutana na Mwijage siku hiyo, sijui siku ile si ilikuwaje. Muda wote yani akichukua mpira ananiangalia, kimbiza, nilikimbia naye yule jamaa yule. Nikasema huyu kaninyosha leo.
Sawa. Mwenda, kitu gani ambacho hutakisahau kwenye timu kubwa kama Simba?
Gani sitakisahau. Gani sitakisahau? Kuna kitu kweli sitakisahau pale Simba Sports pale. Nadhani hamna kitu ambacho nitakisahau pale nadhani. Kwa sababu nilivyokutana navyo vyote nitakikumbuka zaidi.
Utakikumbuka zaidi. Yaani wewe huna utakachokikumbuka na huna utakacho.
Yaani mimi maisha yangu ujue naishi yani to the fullest. Yani sinaga mambo ya kusahau, kukumbuka, si kujutia kunini, sinaga. Yaani mimi naishi leo na kesho hivyo hivyo.
Haya, sawa. Okay. Ulishawahi kuwa labda na changamoto zozote labda na mchezaji yoyote?
Changamoto za yani za kivipi?
Mimi mfano nafanya kazi, ugomvi, ila msalimiani, hamna hivyo yani.
Ugomvi au nini? Changamoto hizo zinatokea sasa kwenye hata kazini kwako pia nadhani changamoto zipo. Sio unaweza kushangaa tu leo umekuja kazini labda mtu amekakununia na nini, hiyo ni kawaida.
Alafu mtu akakununia. Kumbe na nyinyi wanaume mnazo eh?
Za kununiana? Sasa sisi tunavyonuniana tofauti na nyie.
Eti sisi tunaniona kishikaji, kesho yameisha au baadaye tunaweza kama mazoezini hapa hivi unaweza kushangaa mtu umempiga buti anakumind, lakini baadaye yameisha.
Okay. Mimi nazungumzia ile yani frequently.
Hapana. Hapana. Nadhani vitu vingi mnavyovisikia ni story story tu.
But ile tunaosikia pia ni story tu, sio kweli.
Stories zinatengenezwa.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini watu wanaona kabisa uwanjani.
Watu wanaona uwanjani kwamba
Wanaona kabisa mbona kama Mwenda yuko sawa na fulani.
sasa ndio ninachokuambia hicho kwamba anaweza kushangaa leo.
Haya, fine. Tuachane na hayo. Mechi gani ngumu ambayo hutaisahau wakati uko Simba? Kwa sababu unajua Singida tuongelea umecheza muda mfupi.
Kweli. Mechi ngumu. Mechi ngumu ambayo sitaisahau Simba. Kuna mechi moja bana sitaisahau. Hii sio haikuwa mechi ngumu nadhani. Sababu ile mechi ilikuwa ni African League ile au ilikuwa Champions League? African League nadhani. Tunacheza na Waarabu kule kwao kule. Umeona? Tukawafunga. Tukawafunga. Na ile mechi ilikuwa inatakiwa tushinde ili tuendelee, umeona? Umeona? Alafu tukapata nafasi tukawafunga. Tukaona kabisa nafasi yetu hapa ya kuendelea ipo. Alafu baadaye wakatufunga. Ile mechi ile iliniuma sana. Sababu tulikuwa tunaenda kuandika historia na nini. Tunajua na mpira ni mambo kuhusu historia, umeona? Unakuja baadaye unakuja kuambia bana mimi nilicheza hatua fulani na fulani na fulani, umeona?
Sawa, kwa kumalizia, nje na mpira unapenda nini hasa?
Nje ya mpira. Kuna kitu kingine nakipenda zaidi ya mpira? Maana mimi muda wote ni mpira.
Haya, usingekuwa unafanya kazi ya mpira, ungekuwa unafanya nini?
Nikiwa nyumbani mimi ningejihusisha tu na mambo ya kwenye mpira tena.
Mfano.
Ningekuwa fitness coach. Yaani mambo yangu mimi yote yanahusiana.
Yangekataa ya soka. Kwamba ulizaliwa tu yani una wish soka.
Yaani mimi yani baada ya kuacha shule pale, akili yangu yote ikafocus na mpira.
Kumbe shule uliacha.
Nimemaliza form 4, kwa hiyo sikuendelea form 5 na 6. Sikuendelea.
Kwa akili yako ikawa inawaza mpira tu.
Kwa hiyo baadaye nikaanza kwanza tu mpira muda wote, nawaza mpira muda wote, nawaza mpira. Kwa hiyo hata nisingekuwa mchezaji, ningefanya tu juu chini. Ningesoma hapo nini, nikawa fitness coach. Kwa hiyo ningerudi tena pale pale kwenye mpira.
Niambie, maisha gani magumu zaidi ya mchezaji, kukaa benchi au majeraha? Kati ya hayo mawili.
Majeraha. Majeraha ni mabaya sana. Yaani kwa sababu majeraha ndio yamebeba career yako. Kuna majeraha unaweza, kuna jeraha unaweza ukapata likaharibu kabisa career yako. Na kuna jeraha unaweza ukapata, kuna yale ambayo unapata unaendelea kucheza. Na kuna ambao unaweza kupata usicheze tena mpira maishani mwako. Umeona? Kwa hiyo kukaa benchi ni sawa, lakini kupata majeraha, yani ndio muda wote. Nadhani wachezaji wengi waga wanaomba sana Mungu kuwaepusha na hicho kitu.
Mwenda, mimi nikushukuru.
Asante sana.